Habari ndugu msikilizaji, karibu tena katika kipindi changu hiki cha mahusiano. Soulmate. Huyu soulmate ni mtu wa aina gani? Soulmate ni yule mtu ambaye moyo wako unahisi kama ni sehemu yako mwenyewe. Watu wengi huamini kwamba soulmate ni kama ubavu wako uliotembea duniani hadi siku moja mkakutana. Mnapokutana kuna hisia ya ajabu sana, kama vile mlijuana tangu zamani. Sifa ya kwanza ya soulmate ni kwamba anakuwa kama ubavu wako mwenyewe. Mwanaume, ulishawahi kukutana na msichana ambaye watu wote wanamshadadia kwa uzuri, lakini wewe ukamwona kawaida tu, lakini cha ajabu ukagundua anakupenda kupita kiasi, anakuheshimu, anakujali na wakati mwingine hata anakutangulia kukuambia anakupenda. Unabaki unajiuliza moyoni, huyu amenipendea nini? Halafu unaamua kupiga na kuondoka zako bila kujua ndio soulmate wako, na wanatoaga unakuta bado bikra, halafu unapiga na kuondoka sawa. Kuna uwezekano mkubwa sana, karibu asilimia 99.9, yule alikuwa soulmate wako, lakini hukutambua. Mwanamke pia inaweza kuwa hivyo hivyo. Kuna mwanamume aliyekuwa anakupenda sana, anajitoa sana kwa ajili yako. Wasichana wengine walikuwa wanampapatikia sana, lakini yeye akawa ameganda kwako tu. Anakujali, anakuheshimu, anakutetea kila mahali, lakini wewe ukaona kama kuna kitu hakiko sawa, ukaamua kumwacha. Inawezekana sana, karibu asilimia 99 huyu alikuwa soulmate wako, lakini hukutambua mapema. Lakini pia kuna waliobahatika kujitambua mapema. Unakuta walipendana sana, lakini ndugu au mazingira yakawatenganisha. Waliachana mara nyingi, kila mmoja akaenda mbali na mwenzake, si kwa sababu ya kuchitiana, bali kwa sababu ya maisha. Lakini kila walipokutana tena, moyo wao ulikuwa mpya, kama moto ulikuwa umefichwa kwenye majivu. Hawa mara nyingi huwa na uwezekano mkubwa wa kuwa soulmates, lakini ukweli mwingine ni huu: soulmate hupitia majaribu mengi sana. Mara nyingi kuna changamoto kubwa njiani. Wakati mwingine hata mmoja wao anaweza kufariki mapema. Ndiyo maana mara nyingi unakuta watu wanaolia sana kwa sababu walipendana kwa dhati kabisa. Lakini pia kuna wale waliobahatika kuishi pamoja hadi uzee. Unakuta bibi akifa mwezi huu, babu naye atakufa mwezi unaofuata, au babu akifa leo, bibi naye baada ya muda mfupi anafuata. Hawa walikuwa wameunganishwa na upendo wa kweli sana. Watu hawa huwa wanapendana mpaka wanaanza kufanana. Ukiona mume ni mtu mpole, mara nyingi na mke naye anakuwa mpole. Ukiona mume ni mtu wa Mungu, mara nyingi mke naye anakuwa mtu wa Mungu. Wanakuwa wanaunga mikono ndoto za kila mmoja, wanasaidiana, wanainuana, wanakuwa kama timu moja ya kimaisha. Sifa nyingine za soulmates, hawa watu wa salt. Sifa nyingine ambao watu hawa wanakuwa nayo soulmate, kuna namna ya ajabu sana wanayo. Hata kama dunia nzima imekuchosha, ukiwa karibu naye moyo wako unatulia. Mawasiliano yanakuwa rahisi. Hata mkikaa kimya bado mnajisikia kuelewana. Wakati mwingine hata mnaweza kuelewana kwa kuangaliana tu. Wanakukubali ulivyo. Soulmate hakupendi kwa sababu wewe ni mkamilifu, bali anakupenda hata na mapungufu yako. Wanakusaidia kuwa mtu bora zaidi. Badala ya kukushusha, soulmate wanakusukuma mbele, anakutia moyo kufikia ndoto zako. Hawachoki kuchagua upendo. Hata wakigombana bado wanachagua kurudi kwenye upendo. Hawakimbii matatizo, wanayatatua pamoja. Kuna mvuto wa ndani sana, sio tu mvuto wa mwili, bali kuna mvuto wa roho unaowavuta karibu kila wakati. Wanahisi kama familia yako. Ukikaa naye anahisi kama uko nyumbani, hata kama mko mbali na kila kitu. Mwisho wa yote, soulmate si lazima awe mtu mkamilifu, lakini ni mtu ambaye moyo wako unahisi kuwa naye maisha yana maana zaidi. Na wakati mwingine soulmate wako wanaweza kuwa tayari Amepita katika maisha yako lakini hakutambua kwa wakati ule. Kama unataka naweza kukuongezea sehemu moja ama nyingine, ila naomba niishie hapa kwa leo. Tambua neno soulmate ni upendo wa ndani sana ambao huwezi kuupata kwa vyovyote vile. Kwa leo naomba niishie hapo, ila usisahau kusubscribe page yangu ili uendelee kujifunza zaidi na zaidi kila tunapokutana katika somo hili. Asante na karibuni tena.